Naam.
Ili tuhame eneo hili. Kwako wewe hivyo. Unaungana na Job, unaungana na Steve Njema, ama wewe uko tofauti na wao?
Mi naamini ubora tu ndio ambao unaamua mechi, yes, quality.
Quality itakayoamua.
Hata ukiangalia Yanga
Hata bila kuwa na utulivu, quality yako
sasa utulivu pia unaingia hapo. Yaani uwezekani wewe tukakwambia bora alafu ni mapepe. Yaani ukishakuwa mapepe wewe sio bora tena.
Umeshapoteza.
Composure pia ni sehemu ya quality yako.
Ubora ni pamoja na utulivu.
Yes, yani ni ufanisi wa matendo yako ndio maana unakuwa bora. Lakini ukishakuwa ni mtu wa pressure muda wote, mapepe, mambio mbio ambayo hayana maana, hatuwezi tukasema eti wewe una quality. Huwezi kuwa na quality wakati una pressure. Kwa hiyo confidence pia inaingia kulingana na quality ambayo ulikuwepo nayo. Kwa hiyo mimi naamini ni quality tu. Yanga hajamburuza Simba mara tatu mfululizo kwa bahati mbaya, ni kwa ajili ana quality ya kutosha. Na unajua dabi inazaa hiyo pressure kwa ajili tunaamini kwamba zinakutana timu mbili ambazo zinalingana ubora. Sasa kama wewe umekubali kuzidiwa ubora sana, unaweza ukapata matokeo ni kama labda Yanga anavyodundwa na Ihefu, yani ile ya kushtukiza, lakini sio ile ya watu ambao watakuwa wanaidhania kama umezidiwa sana quality. Na ndio maana Liverpool anamburuza sana Everton kwa ajili kamzidi quality. Kwa hiyo ukishazidiwa quality, wewe utakuwa unaburuzwa tu na hata kuonyesha ushindani hautaweza. Kwa hiyo kwangu mimi naamini quality kwenye football ndio ambayo inaamua kila kitu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.